Kwa kujitambulisha, mimi naitwa Dr. Wahida Shangali na pia Wahida Swale Mohamed. Mimi ni daktari wa macho, niko hapa Kilimanjaro, nimejiajiri. Mimi kwa kibinafsi, mimi namfahamu Samia siku nyingi sana. Kabla hajawa rais, nimemfahamu toka alipokuwa waziri wa utalii. Tulikuwa tunakutana, tunafanya kazi pamoja, tunashirikiana. Kwa hivyo Samia in short ni mchapakazi na ameonyesha kwenye kila sekta aliyokamata ameleta mabadiliko. Kwa hivyo ni haki yake alipopata kuchaguliwa kuwa rais na kuweza kufanya yote. Hakuna mtu yoyote aliyekuwa hajui kitu gani Samia hajafanya kwenye nafasi alopewa. Kwa hivyo Samia, big up, hongera. Kwa hivyo kitu chingine napenda nichukue nafasi hii kumpongeza mpenzi wetu Mama Samia Hassan Suluhu ambaye Daktari Samia kwa siku yake leo ya kuzaliwa. Na kampeni kubwa ya leo ni kupanda miti, na tumeona kampeni ya angeweza kusema basi nifanywe sherehe ya birthday, lakini kama mama aliweza kujitoa, kama mama tulivyo tunajitoa, akasema napeleka kila kitu kwenye kupanda miti. Hongera sana sana sana. Mwanzo kabisa alipoingia madarakani, sisi labda sekta yetu ya afya alitupa nguvu kubwa sana, maanake mioyo yetu ilikuwa imeanguka na tulikuwa na hofu ya maisha. Jambo kubwa alotufanyia ni kuturudishia afya yetu na kutusaidia kutuletea chanjo ya uviko COVID-19. Kwa hivyo hilo kwa kweli inawezekana tena mimi labda leo ningekuwa sipo, maana sisi wenyewe madaktari tumepoteza watu wengi sana. Kwa hiyo mama, hongera kwa hilo. Mama amesimama na ametupa nguvu sana kwenye sekta ya afya. Nikizungumzia hapa Kilimanjaro, ametoa mapesa mengi, sio milioni, mabilioni ambayo kila mtu anayaona na kweli anafanyiwa kazi. Kuna institute ya cancer inajengwa, kuna banka kubwa linajengwa hapo KCMC, barabara za hospitali amezisaidia na miradi mingi mingi mingi. Sisi madaktari kwa kweli tunasema mama umeupiga mwingi sana kwenye sekta, na hata hivyo umesaidia kupunguza vifo vya mama na watoto, sio hapa Kilimanjaro tu, Tanzania nzima. Usisahau umemtoa mwanamke, umemtoa kubeba ndoo kichwani. Sawa, maji yamekuwa kila mahali, mabomba ya maji na kusaidia. Pia nitakuwa sijafanya kitu cha heshima na haki kumpongeza kwa siku ya leo ambayo ni siku yake ya kuzaliwa, na leo ndo kuna mkutano mkubwa wa nishati ambao unafanyika, haujawahi. Hii ni historia ya dunia kufanyika kwetu Tanzania, Dar es Salaam. Dar es Salaam kumejaa. Tunashukuru kwa hilo mama. Kila unapoenda unakamata bendera ya Tanzania, endelea kufanya hivyo, na tunakushukuru sana sisi wana Kilimanjaro, wana Tanzania wote na Zanzibar. Shukrani.